Akidai kuwa baadhi ya maseneta wanatumia vikao vya uhasibu kuomba hongo kutoka kwa magavana. Gavana huyo sasa anaapa kutokubali kushinikizwa na maseneta anaowatuhumu kwa ufisadi. Geoffrey Ondieki ana mengi zaidi kuhusiana na haya.
Gavana wa Samburu Lati Lelelit ameendeleza shutuma kwa baadhi ya wanakamati ya Seneti ya hesabu za kaunti CPAC, akisema wanatumia vikao vyao kudai hongo kutoka kwa maafisa wa serikali za kaunti. Lelelit amesema kuwa tabia hiyo imedhoofisha uwazi na kuharibu imani ya umma katika mchakato wa uangalizi wa matumizi ya fedha za umma.
Kila wakati tulikuwa tunaitwa hii Senate, wanasema lete milioni 4, lete milioni 4. Na unajua milioni 4 ukipeana kwa kila mkutano inamaanisha ni nusu ya borehole ya watu yangu ya Samburu. Nikienda mara mbili wamekula borehole ngapi? Mimi nataka hii habari wafikie. Mimi nitakuja Senate. Lakini mtu tena kupewa pesa ya Samburu County kwa sababu unataka na mtu afanye vile unataka, hiyo extortionist hakuna. Mimi nimefunga hiyo milango, acha ifanyike ifanyike. Waite mimi Senate kesho, I will go. Lakini hakuna
Kauli za Lelelit zinajiri wakati ambapo kuna mvutano kati ya maseneta na baraza la magavana nchini kuhusu uadilifu wa kamati hiyo.
Hakuna pesa ya Samburu ya dawa ita? Hakuna pesa ya barabara ya Samburu ita? Hakuna pesa ya Samburu yoyote ita? Hakuna pesa ya basari ya Samburu itakuliwa se? Hawezi kula.
Sheria ya Kenya inalinda kila mtu. Senate iko na stand order yake na inajulikana inasema nini na nini. Nataka kuambia huyo spika wa Senate. Spika wa Senate ndio aliamsha wajua maseneta kwendeni chikeni Lati.
Kwa nini Samburu ndio inaitwa Senate kila siku wakati kaunti zingine wenye wamekuwa na audit mbaya hawaitwi?
Geoffrey Ondieki, TV47.
Namna baada ya kukamilika rasmi kwa uchaguzi wa viongozi wa chama.